Haleluya. Kwa hiyo unagundua kwamba tunajaribu kuwasaidia watu wengi kama nilivyosema, wameshakuwa watu wazima, sio kimwili, kiroho. Na kosa kubwa, walipozaliwa walikunywa uji. Haya, fikiria uji umekuwa mpaka mishipa yake ya kiroho ina uji, fahamu zake za kiroho zina uji. Ndio naanza kumwambia sasa, shika maziwa. Anakwambia lakini mtumishi, mimi nilipokoka nilienda kanisa fulani nikafundishwa hivi na hivi na hivi, ina maana sio kweli? Naambia ndio, sio kweli. Hayakuwa maziwa yale, huenda yalikuwa matango mwitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ilikuwa ni mbigili na miiba na matunda ya miiba, huwezi kujua, lakini amekulia mpaka tayari fahamu zake zinasoma kile kitu. Ndio maana tunapata shida katika tumwelekeze mtu kwa njia gani, kwa sababu tayari alipozaliwa, alipoleta mdomo wakampa uji, alipoweka mdomo wakampa siagi, wakampa mayai yamechemshwa, na ni mtoto. Hivyo anakulia chakula ambacho kimeshavuruga mfumo wa afya ya kiroho. Mnanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mbaya usikilize. Ukishampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi maisha yako, mfano jana ukaingia kanisani leo, alafu uanze kuambiwa sasa maombi yako ni kumwambia Mungu akufunulie wabaya wako. Umemmaliza mtu. Umeshammaliza. Kwa sababu hapa hatakiwi kujua wabaya. Alimjua shetani ndio mbaya, wala usimuingizie. Alitakiwa tu kujua sasa akishafika kanisani amjue Yesu ni nani, viwango vya kumjua Mungu viwe ndani yake, Roho Mtakatifu, mambo ya kimungu, awe na ufahamu sana juu ya Mungu. Wewe ukaanza kumwambia wajue wabaya wako, wajue maadui zako, wajue wanaokuloga, wajue wanakufanya hiki. Sasa akishasikia vile vyakula na ukasoma andiko, umemmaliza. Amelishwa matango mwitu tayari. Sasa ataanza kuamka, kujitutumua, kujipeleka, kujiendesha, amebugia vitu vibaya, afya yake inaanza kuharibika. Kwa hivyo anasema watu wakizaliwa wanywe maziwa. Anasema watamani kunywa maziwa, lazima wawe na kiu. Wawe na kiu ya kunywa maziwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema tena earnestly desire, tena watamani kwa dhati, yani watamani kwa dhati kufundishwa. Maana yake mtu akishaokoka, cha kwanza anataka kusikia kitu kipya kutoka kwa Mungu, kitu kipya kizuri cha kumsaidia akae na huyo Mungu aliyempokea, akae na Yesu aliye naye. Fikiria sasa, hayo ndio maisha ya mtoto mchanga anapoanza safari. Anatamani aende kwa pastor amuulize, pastor, hivi watu wakiokoka wanakuaje? Anaambiwa wataponya viwete, viziwi watatembea. Kumbe ndio hiyo pastor. Basi na mimi nataka niwe hivyo. Anatamani kusikia vitu ambavyo vinamfanya awe imara ndani ya huyo Bwana. Anatamani kusikia mambo ya kumwendeleza awe vizuri kiroho. Sasa inaitwa maziwa. Anatamani sasa maziwa. Kwa hivyo ni lazima tutamani kwa dhati baada ya kuokolewa kuwa na maziwa, kunywa maziwa. Na unagundua kwamba watu wengi wameharibikiwa kwa sababu walipookoka, mwanzo wa imani yao, kilichotokea wazi wazi ni kwamba walitamani maziwa, lakini baadaye wakapewa uji hauna sukari. Sio, unanielewa kweli? Na walipoingiziwa uji hauna sukari, kiutaratibu, kitaalamu, ni makosa ya kiroho. Na ndio maana watu wengi tunawatibu wakiwa wameharibika. Mimi nimekutana na watu wengi wanasali makanisa mengi sana, mengi hapa Tanzania, lakini akianza kuelezea alivyoshika imani, unaogopa sasa. Unauliza, hivi ulifundishwaje? Sio hivi. Yaani unaanza kubadilisha, lakini mtu imekuwa, unajua mtu ameshakuwa, maana ni damu. Wanasema imekuwa damuni, iko kwenye fahamu, iko ndani ya nia na moyo na fikra na mawazo, na ndiyo maisha yake. Hata matendo alionayo ni aina ya mafundisho aliyofundishwa. Unamwambiaje?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ametoka nje, ameacha dhambi zote, ameingia kanisani, amempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu amefika akaambiwa, lakini unajua sisi ni wanadamu. Mungu anajua sisi tunakosea na tunapotea. Hivyo mambo haya ya utakatifu sio kama ni lazima. Akishasikia hivyo ni chakula. Anakuwa akielewa kwamba Mungu atatuelewa siku ya mwisho. Hey, hey. Hatuelewa siku ya mwisho. Leo hatuelewi, yeye anatuelewa siku ya mwisho, maana yeye ni Mungu wa rehema nyingi. Hajaambiwa kwamba ukishatubu yaache mambo ya kale, kaa kwa Bwana, usirudie njia. Sasa mafundisho anayofundishwa tangu mwanzo yanakuwa tayari yamemnajisi, yamemharibu ufahamu na moyo wake umeharibika, na anakuwa kile alichokula. Mtu hawezi kula makande akawa na sura ya maziwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu hawezi kula mchicha akawa na sura ya mtu ambaye anakula nyama kila siku.
Amina.
Hivyo atakuwa na sura na umbile la kiroho sawa na kila ambacho alikula. Ni muhimu sana kuangalia mtoto anakula nini anapozaliwa.
Amina.
Ni muhimu na sisi kuangalia tunapokuwa tumeanza kanisa kama hili, wanapoingia watu hapa tunawafundisha nini? Ni lazima kujua hilo. Kwamba tuwafundishe vitu ambavyo tunajua kesho hata tusipokuwepo watasimama imara. Kwa sababu maziwa ndiyo yanafanya mtu awe na afya tangu utoto wake. Na akiharibiwa mwanzoni anakuwa na afya mbaya hata uzeeni. Ndio maana Daudi akasema kwamba nilikuwa mtoto, sasa nilikuwa kijana, mtoto nilikuwa kijana, hata nimekuwa mzee. Sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Unajua alikuwa anazungumzia historia. Inaanza nyuma inaelekea mbele. Ndio maana yake. Hazungumzii kwamba leo nimekuwa mzee, anaanzia kule nyuma alikochimbuka, alipochipukia. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inakuwa rahisi kumwambia mtu hiyo imani ulionayo ikane, okoka upya. Alafu unaanza, maana akiokoka upya anakuwa mtoto, unaanza kumfundisha upya ili umpe maziwa uondoe vitu vibaya. Ndivyo inavyokuwa. Ndio maana inabidi aje ajazwe Roho Mtakatifu, mapepo yatoke na elimu mbaya ziondoke ndani yake, kwa sababu alipozaliwa alikulia hayo na akayaishi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambiaje mtu ambaye alipokoka kafika kanisani na akakuta pastor anahubiri anasema, au ni prophet au ni nabii mtume, chochote walichokisema, anaanza kusema unajua mimi hapa nilikuwa naangalia movie fulani na hii movie nikajifunza kitu, sasa na ninyi nataka niwaambie, unajua sio kila movie ni mbaya. Unaelewa? Na huyo mtu anayesikiliza ameokoka kabisa, naye alikuwa na kwenye movie. Akitoka hapa anaenda anaangalia movie hizo, anaunga. Kwa hivyo hakuna tofauti na Misri na Kanani. Kinachotokea baada ya hapo ni mtu mbovu. Kwa sababu gani? Alipokuja kanisani, maziwa alichopewa haikuwa maziwa. Alifundishwa kitu kigeni na akakishika hivyo kilivyo. Na mwajua afya ya mtoto hujulikana tangu mwanzo. Mwanao ni mnene, ana afya. Mwanao ni mnene, hajasema mzee wako ni mnene. Haleluya. Anasema mwanao, amesema mzee wako, mwanao ni mnene. Wazee wapo hapo. Mwanao ni mnene, ana afya utotoni. Ndio maana chanjo hapewi mtu mzima isipokuwa ya corona na zile nyingine za yellow fever na nini. Lakini nyingi zinapewa mtu akiwa mtoto. Kwa maana ndio afya yake inajengwa wakati huo. Haleluya. Isipokuwa ya koroneka hii ndio imeleta shida mpaka watu wazee wanapewa hiyo. Tuache hiyo. Lakini chanjo nyingi kidaktari wanakuambia utotoni. Polio utotoni. Measles si nini, pepopunda si nini. Vyote tetanus hivyo hivyo. Wanafanya mazingira yale kwa sababu gani? Wanajua mtu akiwa katika uchanga ndio afya inajengwa, ndio misuli ya afya inawekwa sawa. Misuli ya kukinga vitu vibaya inawekwa sawa akiwa mtoto. Ndio maana anasema watamani sana kwa dhati maziwa. Milk. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnapenda hili somo? Haleluya. Mnalielewa? Kwa hivyo unakuta umeenda kanisani, siku umeingia tunaanza kuambiwa weka sadaka miguuni pa mtumishi. Imeingia kwenye akili yako kwamba ukifika kanisani weka sadaka kwenye miguu ya mtume.
Na utakuwa na sadaka unaweka kwenye miguu, haujui ni kosa. Na utaendelea, na atasoma andiko na itakaa kwenye fahamu zako. Mtu akija kukuambia hilo jambo ni kosa, unamwambia samahani, niache, niache. Kwa sababu umepewa chakula kingine badala ya maziwa. Mnapenda niendelee kidogo? Natamani uelewe kitu kuhusu jambo hili. Kinachoharibu watu mama, watu wengi, mwanzo wa imani yao walipewa vitu ambavyo sio sahihi. Mwanzo wa kuchipuka walipokuwa na kiu. Na unajua mtu akiwa na kiu anaweza anabugia chochote utakachompa, chochote kitakachotokea. Hata mtoto akiwa anataka kunyonya, ukachukua zile maziwa, kuna maziwa yanatengenezwa. Sawa, kuna ziwa linatengenezwa, niseme hivyo ziwa, titi linatengenezwa la kisasa. Alafu unaweka maziwa ndani, si ndio? Linakuwa limekaa kama titi. Ukaweka kwenye mdomo, hata kama ni maji ya moto atakunywa. Atakunywa tu. Alafu anaanza kuungua. Lakini umeshampa na amekunywa, maana ana kiu. Kwa hiyo anapokuwa na kiu, kunasa mawimbi ni kila kitu kinanaswa. Kinachoingia mdomoni kinachukuliwa. Kinaingia kwenye fahamu, kwenye moyo, kinafanya kazi kwenye fikra, hata maisha yake yanakuwa kila kitu. Kwa sababu ana kiu na anashika mpaka huwezi kumbandua. Ndio maana Waislamu wanajua, kinyume na walokole. Waislamu mtoto akizaliwa anafundishwa elimu za dini mwanzoni, inakolea kichwani, humbandui. Jaribu kumwambia acha habari hizi, anakuambia he he, unasema siachi. Sio yeye amekuwa katika kitu kile. Huwezi kumbadilisha kwa jambo lolote, huwezi. Maana alipokuwa mtoto alikuwa na kiu na ndicho alicholishwa. Ndio maana kuna makanisa yanajua utaratibu. Ukija kanisani kuna masomo ya waongofu, waliokoka kesho, jana wanafundishwa, waliokaa mwaka wanakaa pembeni tena wanafundishwa mengine. Yaani kila mtu anawekewa muda wa kufundishwa kile kinachomfanana. Ni mtoto apewe mafundisho, ajue kukataliwa ni kawaida, kufukuzwa, kutemewa mate na kuuawa kwa ajili ya Injili mwanzoni, ajue mwanzoni. Asije akatokea kuwa mtu mzima akamwacha Yesu. Anaelezwa chanzo. Mimi nimeokoka jana, mama yangu hanipendi. Hey, ndio hivyo ilivyo. Yaani anaelezwa mwanzoni ili kikae kwenye fahamu, aelewe, aha, kumbe ukiokoka unakataliwa wakati mwingine. Sawa? Familia itasema hatukutambui. Sisi wetu ni dini ya miungu, sawa eh? Sisi hatutaki mambo ya Yesu. Kwa hivyo anakulia chakula hicho kwamba kumbe kataliwa ni sheria, hata kulia hali anacheka tu, anasema haleluya, anacheka, anamwambia mama amekataa, na hauna tatizo. Sina tatizo, Yesu ni Bwana. Unamshangaa, usimshangae. Amekuwa vizuri. Maana alifundishwa mtakataliwa kwa ajili ya jina langu, na amefundishwa akiwa mtoto. Anashika, inakuwa sehemu yake. Hawa watu unaona wanaanza kuleta shida kwenye imani wakiwa watu wazima. Hawa ni watu ambao sampuli ya mwanzoni hawakupewa maziwa. Kwa sababu mimi nilipokoka niliambiwa kukataliwa ni lazima. Na baba akaniambia samahani, sisi hatujaenda kwenye dini kama hiyo, wewe umeendaje? Na nilikuwa nimeshaambiwa na pastor kanisani iko hivyo. Kwa hivyo sikupata shida. Baba unasemaje? Sitakupeleka chuo. Nikamwambia asante, alafu nikawa wa furaha kuliko siku zote. Sasa ni amefurahi, nimwambia simpeleki chuoni. Si ndio imeandikwa mtakataliwa? Baba, hakuna shida, umetimiza andiko. Maana aliniambia mchungaji itakuwa hivyo utakaookoka. Na akaniambia soma Mathayo 5:12 endelea 11 12. Mtakataliwa na kusema ndivyo waliofanya manabii. Nikaelewa na sisi sio manabii, sasa ni waumini tu. Kwa hivyo ilikaa ndani yangu kwamba kukataliwa ni jambo la kawaida kwa habari ya hii safari nilionayo. Na hata leo hainisumbui kabisa kwa sababu ni vitu vya kawaida. Ingekuwa sijafundishwa ningepata shida, maana nimepitia mengi. Nitakusimulia siku nyingine mama. Nimepitia mengi sana. Ningelikwambia ungesema ha, mimi naacha njia. Lakini mimi siwezi kwa sababu niliambiwa tangu mwanzoni yatakuwa hayo yalivyo. Ndivyo ilivyo. Fuata njia, mfuate Yesu, nyosha maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anafundishwa mwanzoni, anasema lazima atamani maziwa, anasema kwa dhati, anasema the pure, anasema yangu inasema the pure. Ukisikia neno pure, manake Ni kitu ambacho ni safi, hakina uchafu ndani yake. Maana yake anapozungumzia pure ni maziwa safi. Safi maana yake ndani yake hakuna uchafu. Mafundisho yanayofundishwa mtu anapookoka hayatakiwi kuwa na uchafu wa namna yeyote. Kama unaandika, mafundisho ya kwanza mtu anapookolewa hayatakiwi kuwa na uchafu wa aina yeyote. Haleluya. Hayatakiwi kuwa na uchafu wa namna yeyote. Hayatakiwi kuwa na unajisi au makosa yeyote. Maana atakachokisikia ni mtoto atashika. Kuna watu fulani kwenye Biblia, amen, wakiwa watoto wanaitwa wana wa Rekabu, sijui wakati wa Yeremia. Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia, nenda uwaambie watu wa familia ile vijana wote wanywe pombe. Kija Mungu anamwambia nabii hivyo, nenda uwaambie wale wanywe pombe. Mungu anataka kujaribu kitu kuhusu wana wa Rekabu, ajue wana nini katika ufahamu zao, mioyo yao imeshika nini. Akataka kuilinganisha hiyo na nyumba ya Israel, kanisa la Mungu. Akasema nenda uwaambie mimi Bwana nimesema wanywe pombe. As mimi wanywe pombe. Nguvu ya maziwa ni ajabu sana. Sikiliza vizuri. Nguvu ya chakula ambacho hakina uchafu anachopewa mtoto anapoanza safari ya imani kina nguvu ya ajabu, ni nguvu ya kutisha, haina maelezo wake, haina maelezo. Nguvu yake ni ajabu sana. Kumbuka ndio inaendesha maisha ya mtu ujanani mpaka uzeeni mpaka kufa. Ndio maana sio rahisi ubadilishe kile ambacho nilianza kukihubiri tangu nimeokoka mimi. Nimekulia. Nimekulia. Mimi sipendi kuwabembeleza watu, napenda kuwaambia watu ukweli. Na nilikulia hivyo. Sasa huwezi kusaka nikubembeleze nisikuambie ukweli. Nitakuambia ukweli maana ndivyo nilivyokuzwa na mimi. Kwa hivyo imekuwa ni maisha yangu na siwezi kubadilishwa hata kwa kufa. Kwa sababu ndio maisha yangu. Na tangu nilipookoka watu nilikutana nao wote walifundisha hivyo na waliniambia hivyo. Na hata Mungu alipoanza kuongea na mimi hakuwahi kunibembeleza. Nikwambie tu ukweli. Mimi sikuwahi kusikia sauti wanasema kwamba Mungu akaniambia tu kwa upole, mwanangu jitie moyo. Sikuwahi kusikia. Nimepita jeshini kiroho. Nikapita mazingira ya kuandaliwa kijeshi kiroho. Yaani ni mkakamavu vile vile nilivyozaliwa na nikalishwa na Mungu. Naye alipokuwa akinitokea kuniambia chochote, hata mafundisho aliyoniambia nifundishe na namna alivyonielekeza kuanza kutumika, misimamo ndiye aliniwekea, ilikuwa ni mikali vile vile. Kwa hivyo isingeweza, nimekuwa mtoto nikawa na kiu, akanipa hicho nikabadilika tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanauliza chanzo cha msimamo wako mkali ni nini mtumishi? Una msimamo katika mambo ya Mungu huwa haubadiliki. Shida ni nini? Nilikuwa hivyo tangu utoto wa kiroho na nikakuzwa katika msimamo huo wa neno. Hivyo siwezi kuanza kuyumba kufanya kingine kwa sababu ndivyo nilivyo. Haya, nisikilize. Nisikilize. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo anasema kwamba nimesema kwamba ni lazima maziwa yawe hayana uchafu, yasiwe yametiwa unajisi anapopewa mtoto akiwa mchanga. Ndio maana wanasema ya ng'ombe yana shida, ya nini yana shida, ya mama ndio salama. Maana hayachemshwi popote, ya mama hayapitishwi kwenye chujio lolote, hayawekewi sukari wala chochote, ni original kama ilivyotoka yanaingia mdomoni mwa mtoto. Kwa hivyo hayana mahali pa kutiwa uchafu. Pengine mama awe haogi, anampa mtoto ziwa huku lina uchafu, ndipo atakunywa na uchafu ataanza kuharisha. Lakini kama anaoga, anapoweka liko safi na maziwa yanatoka yakiwa yalivyotengenezwa kutoka kwenye kiwanda ndani ya mwili wa mama. Ungesema amen.
Amen.
Ndio maana anasema kwamba watamani maziwa, lakini yawe maziwa yasiyogoshiwa, Yangu inasema ni maziwa safi, maana hayana uchafu. Anasema unadulterated. Yaani neno hilo lina maana kwamba yasiwe yametiwa unajisi. Hasa hapa anasema mambo ya unajisi, mfano uzinzi au mfano miungu au mfano vitu ambavyo ni vichafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana yasije yakawa yametiwa uchafu. Ni mfano mtu alikuwa anakunywa pombe, akamkiri Yesu, maana pombe imemtesa sana, akaja kanisani, akaambiwa sasa, Timotheo naye alipewa ruhusa ya kunywa nini? Mvinyo kidogo. Na we mzee, najua umeacha pombe, lakini we unaonja kidogo kama Timotheo alivyoambiwa. Hebu umenisikiliza hapo? Umenielewa eti? Kwa hivyo huyo mtu atakuwa na akili timamu kiroho? Hapana, atashika kwamba kumbe tuendelee kunywa tukiwa huku huku. Hamjanielewa nasema nini? Haleluya. Haleluya. Kama kulikuwa na mwanamke kahaba, alikuwa anachukua wanaume kila mtaa, kila mtaa anajulikana, anavaa nguo ziko hapa. Akija kanisani akaambiwa hata baada ya kuokoka, ujue wewe ni mwanadamu, uwe na mpenzi hata mmoja, ila msitende nini? Dhambi. Hilo ni fundisho. Na ataambiwa na Mungu haangalii moyo, haangalii mavazi, anaangalia moyo wako. Kwa hivyo atasema, kule tulipokuwa tunavaa kwenye baa na huku tuvae hivyo hivyo. Akili zinaitika ndio tik, tuvae vile vile, maana Mungu anaangalia moyo. Kwa hivyo tayari amekunywa maziwa, lakini yana uchafu wa kutisha, na atakuwa katika hilo alilofundishwa. Ndio maana amesema maziwa yetu, maana mafundisho ya mwanzo hayatakii kuwa na mchanganyo, yanyoshe maelezo, yaseme Yesu ni nani vizuri, yaseme utakatifu ni nini, kuvaa maana ni nini, namna ya kutembea ni nini, kuishi kwenye ndoa ni nini. Yaani kila kitu kielezwe kilivyoandikwa bila kuchuja, maanake maziwa hayana uchafu.
Amina.
Haya. Haleluya. Najua mama anasema ningekuwa nimewahi safari mapema hapa, ningekuwa nafundishwa vizuri kumbe. Kwa sababu kuna mama amekula na yeye. Alifundishwa vitu vingi, kama juzi tulikuwa tunazungumzia sadaka, si ndio? Kwa sadaka za kukomboa nini, wameshatoa nyingi sana. Unaona, alifundishwa hivyo. Ametoka kule akiwa anakwenda kwa waganga anatoa sadaka za namna ile ili afunguliwe, na hakufunguliwa. Amekuja kanisani na ameambiwa na pastor, toa sadaka ufunguliwe. Kitu ni kile kile, hakuna tofauti. Wakati Yesu ameshakufa msalabani, bado unaambiwa toa sadaka nyingine ya kufunguliwa. Ina maana umepelekwa Misri bila kutaka. Kwa hivyo unaanza kukua kile, na ukiuliza mtu unaamini nini? Mimi siamini katika maombi mpaka sadaka kwanza. Aha, kwa nini unaamini hivyo? Mimi nilipofundishwa na nilipoingia kanisani, kuna pastor anaitwa au prophet sijui nani au mtume fulani alinifundisha hivi, au muonaji fulani, au sijui wanaitwa wanasikiza wanaitwa waonaji na manabii na mitume, alinifundisha kitu fulani. Yaani mimi sasa hivi muonaji aliniambia hivi, na anakuambia, anasema nimeamini na imefanya kazi kwangu. Kwa hivyo ni roho iliyo ndani yake. Unaingoaje mpaka ikane ile imani? Ndio mwanzo wa kupona kwake. Kwa sababu ni maziwa, haikuwa ugali. Maziwa ya mwanzoni yalikuwa yametiwa uchafu mwingi mwingi, yana bakteria, yana virusi humo, yana kila kitu, na akalishwa. Na unajua mtoto akiwa mchanga akishafungua ule mdomo anataka kunyonya, yaani hata nguo atainyonya. Waelewa, kikaa na mtoto ukambeba tu hivi, akuta koti ya Usipotoa ananyonya koti mpaka kweli, na haoni kama ni koti na hajui kama ni koti, maana ni mtoto. Makosa ya wahubiri haya sasa.
Sasa unaambiwa hivi, usipotoa hiyo hela, haya maagano hayakuwa.
Ndio maana nakwambia unakuwa tayari umelemazwa, sawa? Kwa hivyo unatakiwa usaidike sasa, uanze kumwambia Mungu, naamini yamevunjika kwa jina la Yesu na kwa damu yako, lakini sio kwa sadaka ya fedha. Unaanza kubadilisha mwenyewe. Amen. Unanielewa? Na kuanza kupiga magoti na kumtafuta Mungu kwamba sasa Mungu, nakabidhi kazi hii kwako. Wewe ni Mungu, unafungua watu bila fedha, bila mali, kama ulivyoandika kwenye neno lako. Bwana, fanya mambo haya. Na ufunge na kuomba na kutafuta uso wa Mungu, utaona kila kitu kimekaa vizuri. Kwa sababu unajitibu kwa kuondoa vyakula vibaya na unaanza kunywa maziwa mwenyewe. Kama hayapo nyumbani kanunue dukani, maana yake. Unafuata, unaanza kuomba kwa sababu tayari umekoseshwa. Anasema Maziwa hayo yasiwa yametiwa nini? Unadulterated, yasiwa yametiwa unajisi, spiritual milk, tena maziwa ya kiroho yasiyogoshiwa. Goshiwa maanake.